Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya Simba kumtangaza Alikiba kama mtumbuizaji mkuu wa siku ya Simba Day, hatimaye wamemtangaza mgeni rasmi katika siku hiyo kubwa kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na si mwingine mgeni rasmi katika siku hiyo ya Simba Day atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ndo atakayekuwa mgeni rasmi siku hiyo. Hii maana yake ni kwamba Alikiba siku hiyo nje ya kuwaburudisha mashabiki wa Simba atakaokuwepo uwanjani, bado atakuwa na jukumu la kuhakikisha anampa burudani la kutosha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kumbuka kwamba Simba wameweka rekodi kama klabu ambayo imemaliza tiketi zote siku tatu kabla ya kuelekea siku yao maalum ya Simba Day. Siku ya jana Simba walitoa tamko la kwamba tiketi zote zimekwisha, kuanzia VIP 1, VIP B, machungwa, mzunguko, vyote tiketi hizo zote za sehemu zote, yani uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa full siku hiyo ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi huu. Kwa hiyo kama wanavyosema kwamba jambo kubwa na timu kubwa, kwa kweli Alikiba ni mkubwa na Simba ni kubwa, na wamemwalika mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama we ni shabiki wa Simba, ujue kwamba siku hiyo hamuhitaji kufungwa kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa kwa timu. Lakini pia kama ni shabiki wa Alikiba, inatakiwa uwe na furaha kubwa kwa sababu siku hiyo Alikiba atakuwa akitoa live performance mbele ya jenerali mkuu wa nchi hii ambaye ni Mama Rais Samia Suluhu Hassan. Asubuhi ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wamemposti Rais Samia na wakaandika hivi: karibu kwenye kilele cha wiki ya Simba, karibu kwenye Simba Day, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni siku muhimu kwa klabu ya Simba na wapenda michezo wote nchini Tanzania. Tunakushukuru na tunakukaribisha kwa furaha kubwa isiyo na kifani, kwa kipekee kabisa. Tunakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa kwenye sekta ya michezo na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Alafu akatagi pale baadhi ya wadhamini wao. Sasa baada ya klabu ya soka ya Simba kutangaza hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram, naona kuna comment nyingi sana za mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini wengine ambao sio mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ila ni wapenzi wa michezo, wamemiminiza comment zao hapa. Lakini furaha kubwa ninayoiona ni ya watu kuona kwamba Alikiba ametambulishwa rasmi kuwa mwanachama na msanii atakayetumbuiza siku hiyo. Lakini pia furaha ya pili ni kuona tiketi zimekuwa sold out 3 day before kufika siku ya shughuli. Na furaha ya tatu ndiyo hili tangazo sasa ambalo limewekwa leo asubuhi kwenye ukurasa wa Instagram wa page official ya Simba Sports Club kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwepo siku hiyo ya Simba Day. Baada ya klabu ya soka ya Simba kutoa taarifa hizo, naona kuna comment hapa za wadau ambapo nitaomba unipe nafasi nikusomee comment 5 nilizoona muhimu sana ambazo zinakufaa wewe kuzijua kutoka kwenye page ya Simba Sports Club. Comment ya kwanza, kuna mdau ameandika hivi: kama umefurahia hii gonga like hapa. Mama ni mwananchi lakini tunaye, Alikiba ni mwananchi lakini tunaye. Huyo ni shabiki wa Simba anaandika hivyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Kuna anasema hakuna kitu ambacho Yanga wamebugi kama kumpoteza Alikiba. Alikiba alikuwa na mapenzi mazito sana kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na hadi sasa bado ana mapenzi na klabu hiyo, lakini swala la kwenda Simba ilikuwa kufuata maokoto, ila Simba Yanga wenyewe ndio wanataka kubadili moyo wa Alikiba kwa sababu tumeanza kumtupia vijembe na maneno ya kanga, na hili litatukost kwa sababu Alikiba ni mfalme wa muziki wa Tanzania na hakuna atakayeweza kumstop na hakuna atakayeweza kuyafuta maneno yangu, japo kuna watakaojitokeza kubisha, lakini ndugu zangu nawaambia ukweli, Alikiba ni Alikiba na always atakuwa msanii ambaye atakuwa on top. Kikubwa ninachoomba, naona itakuwa bora endapo viongozi wa Yanga watakaa chini na kulitafakari hili mara mbili mbili ili waweze kumrudisha Alikiba Jangwani. Kuna comment ya jamaa anasema, Simba ni magenius sana, wana akili sana, na ndio maana waliona wamekosa makombe, wakaona msimu uliopita ulikuwa mbaya kwao, lakini wakaamua kufanya kitu kikubwa ili kuonesha japo wamekosa vyote hivyo, lakini bado ni master plan zaidi ya Yanga. Tatizo la Yanga, wanafanya kila kitu kwa ajili ya wanafanya mambo yao ili kuwaibisha Simba, lakini Simba wanafanya vitu vyao kwa malengo. Tazama, tiketi zimekuwa sold out baada tu ya Alikiba kutangazwa kwamba ataperform siku ya Simba Day. Hii ni aibu kubwa kwa Yanga kuona tumekuwa na dhahabu miaka nenda miaka rudi, lakini tumeshindwa kuitumia vizuri. Kuna huyu anasema hamna kitu atasifia zaidi ya kusema napenda kuziona timu zetu zikienda mbali kama walivyofanya wenzenu Young Africa. Huyu anamaanisha siku hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amealikwa pale Benjamin Mkapa Stadium na Simba, akipewa mic aongee, atasema hamna kitu napenda zaidi ya kuziona timu zetu zikienda mbali kama walivyofanya wenzenu Yanga Africa. Hii ni comment ya 5 na ni comment ya mwisho ambayo nitakusomea. Comment ni nyingi sana pale kwenye page ya Simba, lakini hii ni comment ya mwisho ambayo nitakusomea kutoka kwenye page hiyo. Kuna huyu ambaye amesema Alikiba ana nguvu sana, ushawishi wa Alikiba katika nchi hii ni mkubwa mno. Sema kuna wachache wanajizima data kutaka kufuta ukweli, lakini ukweli utabaki ule ule kwamba huyu mwamba ni noma. Hata Mheshimiwa Rais kukubali kuja kwenye siku ya Simba Day, naamini ameshawishika pia ameshawishika baada ya kusikia kwamba Alikiba atakuwepo pale, kwa sababu katika mdomo wa huyu bwana ndimo ambamo mziki wa Bongo Flava unaishi. Hizo ni comment kutoka kwenye page ya Simba Sports Club baada ya kumtangaza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba atakuwepo kwenye siku hiyo kama mgeni rasmi. Mimi baada ya kukujuza hayo ambayo yalijiri kwenye page ya Simba, naomba uitazame hii video clip, alafu nimalizie kwa kukujuza hii video clip iko na namna gani na imetoka wapi. Tazama hii hapa.
Ita mashabiki ki umeanza ti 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 tasibu kombe Msimbazi sio leo toka zamani. Ita mashabiki ki umeanza ti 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 tasibu kombe Msimbazi sio leo toka zamani.
Hii ni video kutoka kwenye ukurasa wa Snapchat wa Alikiba, na aliposti video hii akimcheka shabiki wa Yanga baada ya maneno ambayo yaliandikwa jana kwenye page ya Yanga baada ya kumtambulisha Diamond kwamba atakuwepo kwenye siku ya uzinduzi wa documentary yao, na wakaandika kwamba baada ya Simba kuvamia mbuga swala wote wakakimbia. So Alikiba muda mfupi na yeye akaiposti hiyo video kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ambayo inanukuliwa kama majibu kwa wanayanga akiwacheka juu ya paniki wanazoonyesha. Unajua watu wengi mitandaoni wanadai kwamba viongozi wa Yanga baada ya kuona wamepigwa bao la mkono na Simba, kidesign ni kama wamepanic hivi, kwa sababu ukiangalia hata interview za msemaji wa Yanga Ally Kamwe amekuwa akitupia tupia maneno maneno fulani hivi. Hata kwa wale ambao walimfuatilia vizuri sana jana, sijui ilikuwa jana ile, sijui ilikuwa juzi, kwenye press ya Yanga, Steve Nyerere, kuna maneno ambayo aliongea pale ambao wengine wanadai kwamba mbona kama Steve kapaniki juu ya kile kinachoendelea. Lakini yote kwa yote ni kwamba vita bado inaendelea. Alikiba na Diamond na Simba na Yanga, bado mambo ni mazito sana. Endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupatia taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,